Vya jamaa yao wanne walioangamia kwenye ajali ya boti iliyotokea kwenye ziwa Baringo Jumapili iliyopita na kuua wanafunzi saba. Wanafunzi hao walikuwa miongoni mwa wengine 23 waliokuwa wanasafiri kupitia boti kuelekea kisiwani cha Kokwa kulikotokea ajali hiyo. Ruth Sarmoi ana mengi zaidi.
Huzuni ilitanda katika kijiji cha Oldepe Isinya, wadi ya Ilchamus kwenye kaunti ya Baringo baada ya kuwapoteza jamaa yao wanne katika ajali hiyo iliyowaua watu saba. Jane Lekikenyi aligubikwa na majonzi baada ya kupoteza wanawe watatu kwa jina Ruth, Martha na Abigail. Kakake Dennis Lekikenyi pia aliangamia katika ajali hiyo.
Huyu ni brother wangu sasa.
Wanakijiji walimiminika nyumbani kwa waathiriwa hao baada ya miili ya wapendwa wao kuopolewa hii leo. Wanne hao walikuwa ni baadhi ya wanafunzi wa kidato cha 4 na gredi ya 8 waliokuwa wanasafiri kupitia boti kuelekea kisiwani Kokwa kuhudhuria ibada wakati boti lao lilipinduka na kuzama baada ya injini kunaswa na nyavu za wavuvi ndani ya maji.
Boat was carrying 23 people on board, of which the boat was supposed to be carrying about 8 to 10 people maximum. I'd like to call upon the Beach Management Unit and the people, the Boat Owners Association, to enforce the regulations and laws to be carrying the right number of people.
Wanaomba serikali kuwasaidia kuzika wapendwa wao. Ruth Sarmui, NTV.